Makanisani watu wanakopa mpaka wengine wanahama makanisa kwa sababu ya wapendwa. Na hii roho ya madeni ni roho ya utumwa. Biblia imesema hamtakopa nyinyi bali mtakopesha. Mbona sasa sisi tunakopa sana? Mbona wapendwa tunakopa sana? Nilishakushuhudia wiki iliyopita, nilikopa zamani sana, nilikopa sana mpaka nikasema ah, basi. Anasema walokole kukopa nyinyi. Alafu alinijibu mtu mpaka leo namkumbuka. Alisema kitu kibaya sana. Hivi huyo Mungu wenu huyo, unajua linayesema neno liloniumiza sana. Hawezi kuwapa hela nyinyi, si mnamuomba huyo Yesu. Alinipa hasira kali. Unajua maneno mengine Mungu anayaruhusu. Unajua nilifika mahali nikasema kweli, lakini yaani we Mungu wewe, mimi kukopa. Nikasema kuanzia leo sitaki madeni, sikopi, kama kufia nifie ndani. Sisemi kwamba usikope, kila mtu na imani yake, lakini ukiwa na madeni unakuwa pressure juu, pressure juu. Kama ndio umekopea nyumba na nyumba yenyewe ndio hiyo hiyo benki, we watu wanakimbiaga miji, watu wanaacha familia. Jamani, madeni mabaya. Na ndio hapa ninapokuambia tutalipaje imani? Imani inayoambatana na matendo. Ramasekerebo. Imani inaambatana na nini jamani? Na matendo, sio kukaa. Umechukua hatua kwamba nataka kufanya mradi huu, unauombea, chukua hatua ya kufanya. Elia alipotabiri mvua, anamwambia Ahabu mvua inakuja, alinyamaza kimya, alienda kupiga magoti mara saba. Sasa watu mimi nina imani, mimi nina imani. Unachukua hatua gani? Unafanya nini? Unawajibika nini? Na shetani amekamata hapo ili awakimbize watu kupata watoto. Mwanamke yule Mshunami, Wafalme wa Pili sura ya 4. Imani alitamka. Tunapotamka sisi vinakuwa. Yaani mimi wala sina mashaka. Sasa kama unaombea watu, mtu alikuwa hana mtoto anapata mtoto, ameenda India ameshindwa. Hata tunaombea watu hapa, wameenda India wameshindwa, wamepandikiza watoto wameshindikana, mirija imekatwa, vizazi vimekatwa, lakini Mungu anaweka kizazi. Hivi Mungu huyu useme nini? Siwezi kumwacha huyu Mungu. Tunaombea watu macho yanafunguliwa. Yaani usipoamini, mimi nakwambia mimi nimeona miujiza mikubwa. Sasa fikiria, mimi nasema na mtu asionekana, naacha kazi, ananiambia nitakulisha, nitakuvesha. Alafu aliniuliza siku moja, ananiambia, hivi George, wewe unafikiri kwa akili yako umepata kazi hii? Unajua wakati mwingine tunafikiria kwa akili yetu kwamba umepata kazi hii. Ambia mimi ninakujua kuliko unavyojijua. Nina ratiba ya maisha yako yote. Hata hapo ulipokuwa umekuja mpaka kuingia ili kwenye jeshi ya magereza, mimi nilipanga ratiba. Kwa hiyo ratiba ya kukaa hapa imefika mwisho. Sasa na wakati huo mtihani ulitokea kwamba ilitakiwa niende kusomea Korea muziki miezi 6, na wakati nafasi za kwenda nje ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni hot cake. Yaani ina maana kwamba yani unaacha cheo alafu pia uwe kusoma pia. Yaani nipata ofa. Sasa unaitiwa wito. Ndio maana alinikalisha mwaka mzima, ananilipa mshahara nijitazamie. Mwaka mzima sifanyi chochote. Natembea under escort, yani chini ya ulinzi. Wananiuliza, George umefanya nini George? Si tunakuandaa wewe kiongozi. Nikamwambia jamani, wito huu niliopata ni mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Naambia George, tunakuandaa, tutakulipa mshahara. Wakaniongezea mshahara na marupurupu mengine, wakanisubiri mwaka mzima. Wapi? Imani. Unaongea na mtu asiyeonekana, alafu anakuahidia ahadi. Kwa hiyo ninapozungumza imani nazungumza matendo, lakini sio lele mama. Nilipoacha nikawa houseboy, nafanya kazi za ndani. Kilichotokea baadaye kuishia.
Nimepanga nyumba miaka 7 Mtwara, sina kazi yoyote zaidi ya kupita mitaani kuhubiri. Utaniambia nilikuwa naishije? Hata mimi mpaka leo nabaki na shangaa. Nimekaa hapa Mtwara hata sio miaka 7, zaidi ya miaka mingi, hata 10. Nimekaa sina kanisa. Ndio maana mimi naweza kuishi hata nisipokuwa na kanisa, na Mungu alinifundisha, kwa sababu kanisa sio kitega uchumi. Alivyonifundisha Mungu, kanisa sio kitega uchumi, sio kinachonifanya mimi niishi. Na hilo ndio Mungu alilolisema mimi, anaambia George, nakufundisha hii miaka 7 kuishi kwa imani, ili utakapochunga kanisa wasikuzoe. Maana watu watakuja na mizambi yao na mapesa yao, wanawageuzaga wachungaji, sio mimi. Kama mtu ametenda dhambi lazima ashughulikiwe. Anaambia hutaishi kwa sadaka, utaishi kwa neno langu. Kwa hiyo ninapokuambia imani, mimi nimepitia miaka 7, unapanga nyumba, unaishi, huna kazi nyingine, unapita mitaani kuhubiri. Sasa utaniuliza nilikuwa nalipaje? Hata mimi mpaka leo nashangaa. Ndio maana nasema hivi, hata nyinyi wote mngeondoka hapa, mimi nitaishi tu. Kwa sasa ninamjua Mungu, lakini lazima tuihubiri kweli. Sasa kama ningeishi kwa kukodolea sadaka, ningekuwa nimekimbia Mtwara hii. Ndio maana nakujengea imani, usikodolee kazi, usikodolee hicho kitu, wewe ona mbali. Mi baraka ninazozipata, yani wala zingine hazijapata na kanisani. Yaani watu wengine hawamjui Mungu kabisa, umetuhudumia miaka karibu hii 7 hiyo nilikuwa na sasa nafanya. Sasa nikupe mbinu. Unaweza kuniuliza sasa miaka 7 ulikuwa unalipa bango, unatembea kuhubiri, unafanyaje? Maombi. Na hii ndio kazi ambayo wengi sasa hivi wameishiwa. Yaani unapokwenda uchumi hutauweza bila maombi. Yaani usipoomba utakuwa maskini. Usipoomba matatizo yatakujaa. Wewe jifanye mjanja tu, hutaki. Si hamtaki. Nyinyi si hamtaki kuomba, haya endeleeni. Maana watu hawataki kuomba. Nikwambia jamani, njoni kwenye maombi ukesha hapo usiku, hamtaki. Tunakoelekea ni waombaji tu watakaye survive. Kwa sababu hali inaenda kuwa ngumu zaidi. Sasa Mungu akaniambia nakupitisha miaka 7 ili ulifundishe kanisa, kwa sababu itafika kipindi kigumu, kazi haitasaidia, biashara haitasaidia, ila watu itabidi waishi maisha ya imani, kuomba sana, kufunga sana, ndio vitu vinakuja. Wewe umewahi kuomba hela alafu inakufuata? Yaani hela hiyo unaiita inakuja. Hela ni roho, hela. Sijui mnanielewa jamani? Hela ni roho. Unaitamka hela yenyewe ndio inakuja. Jamani, isiendelee sana. Ngoja nimalizie. Wewe mtu anaweza akakuahidi pesa, nitakulipia ada, nitakufanyia hivi, unashangaa ghafla tu pao ameyuka. Au nitakupa mtaji. Wewe unafikiri ni nini? Mapepo yameenda kumshambulia yule mtu, yakapiga biashara, yakapiga kazi zake, kwa hiyo akashindwa hata kutoa hiyo hela. Labda nikupe ushuhuda mmoja. Kulikuwa na mtu mmoja aliahidi kunipa cheki ya milioni 50. Siku moja. Sasa alivyoahidi yule mtu anafanya biashara zake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Siku hiyo anamtuma mhasibu kwenda kuingiza benki kwenye akaunti yangu. Anataka kuingia benki, jamaa aligongwa na gari. Hey! Kupeleka Muhimbili maiti. Sasa huyo mtu tena atakuletea hiyo hela? Ibidi asema bwana, mambo yametokea magumu, hali imekuwa ngumu bwana, nimepata msiba,